Milioni 2 mpaka 3. Hatukuwa na hata shilingi. Hata shilingi hatukuwa nayo. Tukaanza hivyo hivyo, tukaanza hivyo, tunaenda hivyo hivyo kila dakika, kila dakika, na ninakwambia mpaka tutamaliza mkutano huu hatutakuwa na deni hata moja. Tumefunguliwa macho, eh? Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo Mungu anatenda, sio kwa sababu ya watu, wingi wa watu au uchache wa watu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Na wewe mzazi ulioko mahali hapa, anza kuibandika mkono kwa mtoto wako kwamba atakuwa kichwa, atafaulu vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwambie mwenzako acha kulialia sasa. Yesu alishakupa kwa acha kulialia, acha kulialia, unalialia shida. Mimi moja ya kitu ambacho nimeshika nacho, mimi simuombi mtu hela. Siombi. Mimi kama una unga nyumbani, nakupa siri leo, usiende kwa jirani yako kumuomba. Laleni njaa. Hawataki tena. Hawataki tena. Hawataki. Laleni njaa. Korogeni uji. Alafu mkiamka asubuhi, kwanza nunua mafuta kidogo, alafu chukua frying. Haleluya. Nakupa leo wazo. Haleluya. Tafuta pasha frying. Haleluya. Chukua mafuta yale weka pale, alafu chukua na maji kidogo changanya. Weka sha, utasikia sha. Jirani leo huko mambo safi, kumbe umekunywa uji. Unatoka zako unaenda zako. Sema amina, acha fungua macho. Haleluya. Wanakuona hivyo. Amen. Na wakati ambapo una hela, suka vizuri, vaa vizuri. Watu wasijue kwamba wewe hauna hela. Haleluya. Wajue uko vizuri. Sasa akishajua una hela inakuwaje mstari? Atakupa hela? Eh? Yuko mtu mmoja nimalizie hapa, alitembelewa na ni mchungaji, alitembelewa na mzungu. Sasa mzungu anakuja sasa, ngoja. Akatafuta watoto wake, akatafuta nguo zilizochanika chanika, viatu vibaya vibaya, akawavalisha. Akajua sasa hapa ndio mzungu atafanya nini? Atatoa mzigo wa maana. Mzungu alipoangalia akasema, hawa ni masikini kiasi hiki kwa hapa, hizi hela nyingi tu kwa hapa, hizi hela zitapotea bure tu. Akaenda akanunulia nguo na viatu, wakaambulia nguo na nini? Na viatu. Kwa nini? Alitaka ahurumiwe, lakini haja. Kumbe mtu ambaye mwenye pesa hawezi kumpa mtu ambaye hana hela hela. Kwa sababu kumpa mtu ambaye hana hela, ndio mtu mmoja akasema, kama wewe kiwango chako cha kushika hela ni shilingi 200,000, ukipewa shilingi milioni 10 utazitumia zote mpaka zirudi kwenye nini? Kwenye 200,000. Ndio sasa unatulia. Zile zingine utatumia tu, utawapa watu, utajiona mimi ni tajiri, mimi si. Kuna mmoja alipata hela kule Arusha, jamaa akapanda juu ya gorofa. Alikuwa hajawahi kushika hela, akaanza kurusha mpaka zilipoisha, ndio sasa akarudi. Kwa hiyo na wewe Mungu akufungue macho, usiwe ukajiona kwamba wewe ni mnyonge tu. Wewe sio mnyonge. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akufungue macho siku ya leo. Hilo neno ondoka nalo. Na Mungu akusaidie kwamba usitake uponywe, bali taka uwe na afya. Yaani afya yako nini? Safi. Yaani uko vizuri. Sio kwamba ukaponya, Mungu akupe afya. Na natabiri kwa jina la Yesu, kila mtu aliye mahali hapa awe na afya njema kwa jina la Yesu. Wewe acha na wale ambao waomba hapa, nasema uwe na afya njema kwa jina la Yesu. Mpenzi, naomba ufanikiwe kama ambavyo roho yako inavyofanikiwa. Naomba uwe na afya njema kama roho yako inavyofanikiwa katika jina la Yesu. Magonjwa yasitamke kwako tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Ukawe juu tu wala usiwe chini. Haleluya. Mungu akubariki. Na hilo ndilo neno.